Naam, mtazamaji, sasa mambo yanaonekana kuwa mabaya zaidi kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo sasa maafisa na idara ya usalama imeanza kuweza kuchunguza baadhi ya wandani wa Rigathi Gachagua, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Rigathi Gachagua na viongozi wengine waliweza kufadhili maandamano ya vijana wa Gen Z kuweza kupinga serikali ya Rais William Ruto. Na akizungumza siku ya leo akiwa mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba sasa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI tayari imeweza kuiandikia idara ya mashtaka ya umma kuweza kupata ukweli wa mambo na kuweza kuwachunguza wale ambao ni viongozi kadhaa ambao ni wabunge ambao wanafanya kazi na Rigathi Gachagua, ambapo inasemekana kwamba wabunge hao waliweza kulipwa pesa ama kuweza kulipa vijana pesa kuweza kufanya maandamano ya kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Waziri Kindiki anasema kwamba viongozi kadhaa walikuwa wamepanga njama ya kuweza kuipindua serikali ya Kenya Kwanza, na sasa Rigathi Gachagua amekuwa kiongozi wa hivi karibuni ambaye amemulikwa sana, taarifa zikianza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua alikuwa amepanga njama ya kuweza kuipindua serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kulingana na Rigathi Gachagua kwa upande wake amejitetea akisema kwamba taarifa hizo ambazo zinaenea ni taarifa za uongo na serikali kuweza kuandama watu wake ni njama ya kuweza kumzima kisiasa. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa uhusiano baina ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua umeonekana kuwa mbaya zaidi, ambapo sasa viongozi kadhaa hasa wabunge wanapanga njama ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua uongozini, huko hoja ya kuweza kumtimua Gachagua ikitarajiwa kuwasilishwa bungeni, na ambapo sasa viongozi kadhaa wamekosa imani na Rigathi Gachagua. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda hii ni njama ambayo Rais William Ruto anaweza kuitama anaitumia kufanya revenge, ambapo Uhuru Kenyatta vilevile alimfanyia vivi hivi Mheshimiwa Ruto wakati ambapo alikuwa anahudumu kama naibu wa rais. Na sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba ni kama Ruto ameanza revenge. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda alifadhili maandamano ya Gen Z kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza, ambapo tunakumbuka kwamba wakati wa maandamano hayo ofisi nyingi tu ziliweza kuchomwa ikiwemo ofisi ya yule ambaye ni gavana wa Embu, namzungumzia Cecily Mbarire, na ambapo baadaye tuliweza kushuhudia kwamba gavana wa Embu Cecily Mbarire aliweza kufunguka na hata wakaweza kumuondoa yule ambaye ni Mheshimiwa Cleophas Malala kama katibu mkuu wa chama cha UDA. Na hivi karibuni tumeweza kushuhudia uhusiano baina ya Cleophas Malala na Rigathi Gachagua umeweza kuimarika zaidi, na ambapo yule ambaye ni Mheshimiwa Cleophas Malala mara nyingi amekuwa akimtetea yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nipatie tu maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua anaweza kuwa yeye ndiye alifadhili maandamano ya kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza, ama unafikiria labda anawekelewa tu mambo haya?